Guys, here we are again, Team Upclose, looking for the stories that can only be described as pure gold. So today we're in Mowlem and we're going to be following up on a story of Nancy Achieng, a woman of steel. She's a cat puller, or if you like, mkokoteni puller. And what she does to make ends meet for her two children, oh my goodness, this story will blow you away. Let's go. Hodi, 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 hodi.
Karibu.
Nancy. Nancy Oyaore.
Wow. Hi. Oh, yeah, right. Thank you.
How are you?
Fine, thank you.
Nancy Oyaore.
Welcome, welcome, dear.
Niliambiwa hivyo na our cameraman anaitwa Austin.
Welcome. Eh.
Akaniambia ukitaka kusalimiana asubuhi unasema Oyaore.
Yeah. Oh, yeah, ure.
So kama Nancy Oyaore.
Berainya.
Berainya kabisa.
Yeah. Eh.
So it's so nice to meet you.
Karibu, ma'am.
Thank you so much. Umetukubalisha tuingie kwa nyumba yako leo.
You're welcome.
We appreciate. Leo tutakaa na wewe kabisa.
Amen. Thank you.
Tuone vile kazi inaenda, vile unapanga kazi nini nini, so that watu wakule, si ndio?
Yeah. Wow. I'm so happy.
Thank you so much. So nice to meet you.
Welcome, dear.
So tukae chini tuongee kidogo alafu tuende job, si ndio?
Welcome, welcome, welcome. Yeah.
I'm Nancy. My name is Nancy Achieng. I'm a mother of two. I'm 41 years.
Wow. Hata ukai. Hata ukai. Mwisho naweza sema 35.
No, I'm 41. It's God, by the way.
And you have two boys here, nimewaona wako na mbwa mwingine kali.
Yeah. Ngite.
Ni security hiyo.
Yeah, security tight.
So let's talk, like I was reading about you and researching about you.
Yeah. Yeah.
Na zile vitu you've gone through, so much you've gone through.
Yeah.
You were in Saudi Arabia at some point.
Yeah. Yeah.
First of all, before ulienda Saudi Arabia, what led you to going to Saudi Arabia?
Life was so hard. Jobs hakuna pa Kenya, by the way. So it fikad a point, a friend of my mom was like, Nancy, me, I don't like the way you're just here and you're jobless. There's an opportunity of guys going to Saudi Arabia. Would you like to go? I was like, okay, cool. So I came, we spoke with my hubby. He's like, okay, fine. I'll remain with the kids. There's no problem. You go and try. So he did.
And wewe walikwambia you go try all the stories, hata sisi kama journalist tumeweka kwa media, stories tumefanya about how life is hard for Kenyans, especially huko Saudi Arabia. Huku feel kitu like siwezi enda.
Yeah.
What was going through your mind?
No, okay. When I was here, I was like, okay, God has given me an opportunity. Let me go and try. Because my hubby was jobless. I was also jobless. We have two kids. So when I reached, we were taken to a cell.
A cell.
Yes. So that cell is where you'll stay till your mdosi comes to pick you.
The one who actually bought.
Bought you. You are bought. Okay, you know, these agents, they are paid for you to go there. But them, they don't give you that money. That money is supposed to be given to your family. But them, they take that money. They pocket it.
Oh.
So when you go there, that Mwarabu is like, me, I paid for you. I bought you. So there's nothing you're going to tell me.
My goodness. So you had that.
So I stayed in that cell. Yeah.
Umesikia ati I bought you. What goes through your mind that time?
Yeah.
Umetoka Kenya, at least hata kama kuna shida mingi, at least you're home, then you're in this country.
No, I was like, God, seriously? Is this the land of honey I was coming for? Please take control of my life. But I'm telling you, I stayed in that cell for a week
In the airport.
before my mdosi come to pick me.
Wow. And you're with other Kenyans or?
Yeah. Some were meant to come back home. Some have fikad there, yeah.
Yeah.
So it's like the ones who are coming, they don't want us to speak to them because they'll tell us how bad these guys have passed through.
What's right.
You see, they tell you you're a slave. And you know the way they call us shagalas. Yeah.
Chagalas.
Shagalas. Yeah, that's a maid.
Shagalas. What does that mean? Made.
Yeah.
At that point, did you feel like, maybe I should...
I want to go back home. Yeah.
Did you feel that?
Yeah. Nakwambia watu hawana utu. Unataka kuamka asubuhi 6, utalala saa 9 kesho.
Wait, unaamka?
Now asubuhi 6, yes.
6 unaamka.
Utafanya kazi the whole day na upewi food, hata utawapikia. Na ukiwapikia uweke kwa sinia, inapelekwa kwa wanaume kwanza, wanaume watoto na wanaume wadogo, wakubwa na wadogo.
Na kuna kukula.
Ikitoka hapo inaenda kwa wamama, wamama na watoto. Ikitoka hapo ndio wewe ndio unapewa ile washashika umebakisha. Na vile ukula wafanya, unajua food inaenda ikianguka, unapewa.
So sasa wakishaamka sasa wewe unaendelea tu bado na job mpaka 3 AM ndio ulisema.
Unaendelea na job. Yes. Si manguo. Unapewa paka nguo ziko na pads za wademu ndio unawatolea, na usiweke kwa mashini, uoshe na mikono, na upewi gloves. Hiyo nyumba, that was my first, nikaleta shida.
Wakanipeleka tena kwa agent. Kunipeleka kwa agent, kwanza hata walikataa kunilipa. Walinilipa I think pay ya kwanza. Month ya pili hata ifiki 20K.
Na ulikuwa by the way ulikuwa unalipwa how much? Hata ifiki 20K.
Yeah.
Na ulikuwa umepromisiwa 20.
Ulikuwa unaambiwa more than that na ikuwa hiyo.
Haikuwa hiyo.
Yeah. So hiyo mbali walinipeleka kwa agent nikaa tao, madinga zinapita nini nini. So mi nilienda loo nikachungulia nikaona hii dirisha sinaweza toshea, nihepe niingie hizo taxi niseme nipelekwe embassy. So nikienda nilipata dema na ball, alirepiwa na Mwarabu. Mwingine amepigwa, ameng'olewa meno na mimi sasa. So nikaambia oh madem, mi siwezi kaa hapa. But I was praying, naambia God, let your will be done. Nikatoka hapo nikaenda loo. Na kumbe hapo mali tumewekwa ni kwa ofisi. So hii ofisi mlango wanafunganga. Design huwezi teremka stairs. Mwenye anaingia anaingia inafungwa. Siku hao wadosi wako wa. Sa au mafundi ndo walikuwa wanapaka rangi. Mi kuchungulia nikaenda loo, loo ilikuwa kutoka hapa nikaa hapa. Nikaona mafundi, nikaona hiyo mlango iko wazi. Niliambia God, hii ndio opportunity.
Ukahepa?
Nilihepa, niliingia loo, nikarudi, nikachukua bag juu mimi nilikuwa na ragi.
Uongo.
Na hiyo ragi sikuwa natoa, nikitoa kitu nafunga. Mimi huyo demu mwingine nilihepa stairs teke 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 paka kwa barabara, naenda nikisimamisha hizo mataxi zikipita.
Ulihepa magari.
But the time tulifika nili thank God, tukapata mademu wa Kenya hivi kwa mlango.
Serious, kwa embassy hapo Saudi.
Wenye saa wamehepa, wameboeka, wanataka kurudi home.
Sasa huko mko hapo hamkupata usaidizi.
Tukakaa hapo, kukakaa kidogo, madha fulani wakakaa na buda wakispin. Wakatuambia habari zenyu, so we were shocked. Tukamwambia mzuri. Wakafunguliwa gate wakaingia. Wakirudi wakakama wakatu approach. Sisi tumeishi huku sana, tuko na wasichana tumewa host, tutakuwa tukiwatafutia kazi. Tulienda kwake, tukaingia kwake. My dear, room kai, mattress ka mbao zimepangwa. Mademu wa Kenya hivi.
Sasa ikafika sasa aje sasa ukaamua sasa mimi narudi sasa home.
There is this curfew ilikuwa imesemekana they don't need Africans there. So si tuji nini, tujipeleke kwa embassy, tuji surrender.
Umejitoa.
So kuenda, ukienda unaweka mkono zako, kompyuta inatoa details zako na mdosi wako. So kutolewa, ikatolewa details zangu, mimi nilikuwa nilihepa, mi sijafanya makosa, lakini mdosi ameandika nifungue wiki moja. Kuna wale walikuwa wameiba gold, yani watu wamefanya tu vituko. Mi kuenda nikatingwa.
Ukafungwa.
Sasa si hao kuna mabeshte wanafanya Elmarai, inakuanga kampu ya Wakenya. Okay, ni ya huko lakini Wakenya ndio wako wengi. Ni kaa ya maziwa, vitu kaa hizo. Au ndo walitusave, walikuwa machali wanasave watu mabuda nini nini. So I had friends wenye pia walikuwa wameshikwa. So si ni ile kusaidiana. So eventually tulipata fare tukarudi Kenya.
Mkarudi sasa.
So hiyo unarudi bila ngoch.
Unarudi ngoja.
Hauna edi.
Unarudi bila anything.
Na umetoka majuu.
Umetoka majuu.
Yeah.
Wow. Manze, Nancy.
Life ni noma.
Life. At least uko home, unang'ang'ana.
Yeah. Yeah.
So now tutatoka hapa hivi tuone sasa hustle yako sasa.
Yeah. Haina wasi.
Wewe ulikama uka kidogo like this ukaamua kwa mkokoteni pula ama cat puller, si ndio?
Hey, inabidi katpula.
Nasikia ulikuwa umekataa kwanza kusema mimi ni kwe.
By then nilikuwa nimedinda, mzae akinipea hiyo story, nilimcheki nikashindwa uchali sasa mimi.
And I mean, so you want to go, we see what you normally do on a day to day. You have two kids you have to raise.
Yeah.
Lazima watafute fees, food, kila kitu, na ni wewe tu wanakuangalia.
Yeah. Yeah. It's only me.
So we'll go out right now with Nancy Achieng. Of course, her story, as you've heard, as it started like a movie, my goodness. And we'll be seeing just how a day in her life is like. We'll be going to Komarock, to Kayole, to just see where she gets her stuff, the plastics, the cartons, the books, and where she actually goes to sell them. This is Up Close on the WeekendWithBetty with Nancy Achieng, giving you fantastic stories about real people. Let's do this. All right, so we're now in Komarock, and remember we're from Mowlem where Nancy lives. Now we're in Komarock. Sasa hapa ndo saa job inaanza. This is where the rubber meets the road, literally.
Yeah.
Sasa hii ndo mkoko.
Yeah, hii ndo VA yangu.
You know, ati umeita nini?
VA.
VA. VA, ebu nichanue kidogo.
Zile dinga za ile VA.
Oh, yani ile, ya ile ndio, okay. Ah. Ile. Hapo umeni kidogo nilikuwa slow kidogo, but nimeshika.
Nimekuweza.
So sasa this is where you pack it.
I pack it here. Sasa nikikam naifungua, nachukua net, nachukua magunde, naziekelea, naanza raundi. Job, job.
First of all, who gave you this idea ya kufanya hii job?
Hii job, mi unajua saa niliingililia ma drugs.
Serious?
Yeah.
Vile ulitoka sasa Saudi, stress imeingia.
Nilikuwa stressed. Yeah. Stress imeingia, na kunywa chang'aa, na kunywa mrambe, mogoka, mandom.
Serious? Mrambeni gani? Hebu ni educate hizi.
Si ya wasapere hii ya ushago.
Aha.
So ikakuanga na kunywa, yes.
Muratina. Ah, tunaona.
So ikakuwa nazikunywa nini, ilifika mahali sasa nikaona mzae ndo akakama kanambia, wewe wacha kukunywa Nancy, wacha kukunywa. Anza kuokota mabox na maplastics, at least tujisaidie. So that's what I started.
Na vile alikwambia hivyo, hebu tuambie.
Lakini siku za kwanza nilikataa.
Vile alikwambia hivyo ulisemaje? Ulisema ah, sawa.
Nilidinda. Nilimshomii si hiyo class jo. So si ikabidi nimelenga story. Lakini saa best yangu Budaki madha wakadai alikuwa Odijo wa university. Ndo akaniita. Bro, Kimoda sasa, oh, brother yangu mwingine anaitwa Kimoda. Sasa sister yake ndo wakaniita wakaniambia, ni aje Nancy, chukua hizi juu mother amekufa na alikuwa university teacher, kuna mabooks. Zichukua ukafanya nini? Ukaziuze. So si mimi nikachukua. Badala ya kwenda nikamwambia sitazichoma, mimi naenda kufanya nini? Naenda kuziuza.
Oh, walikuwa wanataka uzichome. Wewe ukasema zi.
Nizichome. Yeah, nikakumbuka ile idea best alikuwa amenipatia. Nikaona wacha nifanyaje? Nizieke. Nikaenda nikaomba mkoko, nikalipa so. Nikakaa nikazibeba. Nikaenda mpaka Dando nikitafuta base ya kupeleka hizi vitu. Sasa sikuwa najua base.
Kuziuza sasa.
Nikaenda nikakosa. Nikakutana na msee mwingine pia alikuwa na mkoko. Sikabidi tumeka mna huo msee. Ndo akanionyesha Kamongo.
Kamongo.
Yeah.
Kamongo iko wapi?
Iko hapa Kangundo Road.
Pale.
Sasa huko ndo tulienda, nikazi offload. Nilipata ngiri mbili.
From hizo books.
Zilikuwa gunde tatu.
What?
Yeah.
Ngiri mbili? Wewe ni kitu ni pesa hukuwa nayo.
Imagine, na juu nilikuwa nashindanga nikiomba, unaona?
Ukiomba. So ulifeelaje after umeget hiyo do hivyo?
Nilisikia fiti.
Is that what maybe ili convince ama
Yeah, saa hiyo ndio saa ilianza kunifanya saa nikakuwa na moral. Nikacheki vile nipeleka, wakaniambia pia tafuta nini maboxes. So chukua books na boxes. Sasa mimi yeah.
Books na boxes.
So mimi nikajua wacha nipige raundi tena nianze, nikaona mashops ya uchoma mabooks, wanachoma maboxes, nikaendanga kuenda kwa mashops sasa kuomba.
Sasa hapa kwa barabara challenges ni sababu unajua kuna magari watu wanakupatia, do people give you way ama
Yeah. Sasa kuna watu kwanza mat zuka mziko teketeke na mimi unasikia okay, hiyo time nilikuwa na locks, so unajua ni hadi wajue ni huu ni dem ama chali.
Ama chali oh, from nyuma akikuja.
Yeah. So alafu mkoko imebeba imeniziba, so they can't see me. So wamekam we toa hii mkebe yako kwa barabara. So you're like what? So akikama akifika karibu na wewe, kumbe ni mama. Gai madhe tia bidii, congrats mane manze.
Ah, kumbe ni mom. Kumbe ni mom.
Manze. Sasa inabaki wewe ndo unabeba hizi zote.
Wanashtuka.
Hauna manamba? Naambia nini? Mimi ndo dere, mimi ndo makanga.
Wewe ndo dereva, ndo makanga, unajiwekea na una.
Tosha gari. So inabidi tu msee akipita unapata dinga ikikam kwanza Kangundo Road, unapata msee anakama na slow down akicheki ni wewe, manze anasimama anakwambia he, sijaiona kai mara anavuruta mkoko na iko chrome hivi.
Wanakupatia hiyo respect yani. Yeah. Yeah.
Msee anatoa dola anakwambia shika manze, endo ubuy milk ama ubuy kitu.
Serious.
Yaani unaambia God yenyewe thanks.
Yeah.
Yeah. Wow.
Bwana.
This is our mother bwana. Mupatie kitu mzuri akae huku juu bwana, hata tupate kitu kidogo. Unajua ni mama akiandikwa, sisi tunaandikwa pia.
Yeah.
So tunarudi ile ikuwe flat.
Unararua tu ikwe bora ni pieces. Hii ni mob.
So hivi Unachelewa na job. This is Upclose on steroids. Simsonge. Sasa apart from jua, nini nyingine inaweza kuwa kama challenge for you?
Kwanza kukinyesha ni kubaya, matope, mvua unanyeshewa. Lakini jua sasa inafanya unasikia kichwa inakuuma, unasikia kiu, hauna maji.
Hakuna maji, jua iko.
Juu sasa ukibeba umemalizia maji.
Ni challenge kabla uende choo, ni noma, hakuna mtu atakugelu.
Pale tao vile ni challenge.
Unaona? So nazunguka hiyo susu imekaa tu. Sasa mpaka nilikuwa na feel niko na nini, doki aliniambia nilikuwa na feel pain appendix. Nikaambiwa ni juu ya kukaza susu. Juu nitashinda kwa hii barabara, hakuna mtu anataka kupecho.
Hakuna mtu atakupatia choo. Yeah, eh. Niko job ingine leo. Na bump sasa ni hii. Sasa unasikia kwenda choo lakini hakuna mahali pa kwenda choo.
Hakuna mahali utaenda lu.
Uingie nikubebe. Uone vile nimesweat. Sasa bump. Guy. Sarah, I need some tissue. Aha, alafu sasa lunch.
Ah, hiyo tumezoea tu.
Food.
Ka nina do nitabuy, ka sina ni kukauka. Ka iko nitakula breakfast, ka hakuna si nitatoka tu hivyo.
Kama
Nishinde hivyo the whole na nakunywa maji.
na unachapa hii job bila
Si nikipata maji, mali mtu najua nakunywa. Alafu naendelea tu na job.
what? Finally, because to concentrate na hii kupeleka hii mkoko. Watoi wako wanafilaje juu ya hii kazi yako?
Au okay, ka ule mdogo, imagine watu mtukana ombe mamako ni chokora.
Uongo.
Seriously.
Kwa shuko shule?
Yeah. Hata wenye wanajua kwa estate, madhako ni chokora. Nguo zake ni chafu, ni kaa ugangi.
Uongo.
Ah.
Wanamwambia hivyo mtu mdogo.
Lakini yeye ni mjanja juu yeye saa zingine ubeba hata kapepa. Anaenda nayo shule, akirudi anaokota maplastic anakama na mama, leo tutakosa kitu ya kula.
What? Pia anabeba pia mwenyewe. We'll continue having our day with Nancy. So ananiachilia sawa, si ndio? As you've seen, this is not, and remember, even this cart is not even half full. It's still apparently quite empty. And here I am sweating like this. Hebu ngoja kidogo. So, I mean, this is a day in Nancy's life. As you have seen, it's not easy. It's not easy. It's not easy. And sometimes she says she does this without even having eaten a meal in the morning. And she does this the whole day, pulling carts, full carts the whole day. My goodness, a woman of steel, I'm telling you. So obviously, I want to just pierce through because we're going that side, but she's telling me we have to use the roundabout.
This is a car.
We don't have to use the roundabout.
We have to. You can't get a shortcut.
So tumeenda tukachukua za kwanza pale Modern Hospital where we have the curtains. Sasa ni maplastics umejaza sasa. Sasa sasa tunaenda wapi?
Kayole.
Ah, Oyole.
Yeah. Yes.
So tutafika.
Tutafika.
Tuko kwa maana tunaenda Kayole.
Wewe ndio unavuruta mkoko.
Si nimevuruta at least part one.
Haujabeba mzigo.
Tutaona, tutaona. So we're going to Kayole. That's where now you normally sell.
Yeah, where I'm going to sell them.
So you wanapima alafu wanakupatia do, unakuwa heavy, unakuja home.
Wananilipa, yeah. Tosha.
Asante. Let's do that. Ukichoka nitakusaidia, but wewe anza kwanza. All right, so we have just gotten to Kayole. We've walked from Komarock, not too far of a distance, but a distance. And as you can see, the cart is full and she's doing it. She's going. She's going, man. Huh? Alikuwa anataka kwanza tukimbie at some point. She has all the energy. So sasa tumefika Kayole. This is your route every day. People know you. Watu wamekujua hii barabara yote. How do they support you? How does the community support you?
No, just saying hi. Yeah.
Hakuna timu anaweza sema ati, hey, kujia ma cartons niko nazo.
No, in Kayole I've never had.
Guy! Hey, hey! Ni kuraf.
Sana.
Aha. Sasa hapo. Tumekuja kuona mnauzianga sister yetu ngapi?
Eh?
Shika. Ndio imekuja ngapi?
Eh.
Kazi yako ni nyingine. But you know, we want to know.
Sema.
After all the day's work, this has only been able to fetch for you 520, 22 shillings. What does that money mean to you and your family?
It's better than nothing because at now I can buy food. Yeah. Na in case mtu yake akienda shule kaa hakuna kitu, si utambaia. Eh.
There's a story that you were telling me that there's a time that you were harassed by this, that one of the challenging things ni umewahi harasiwa na wase wa in the same.
Yeah. Watu wa garbage. Ni hao watu wamepewa contracts za kuchukua garbage koma. So unaona kazi zingine unaitiwa, zingine unaokota. But nao hao wakikukuta nazo wanasema hiyo mali ni yao. Hao wamepewa contract ya kuchukua.
But sasa wewe ukichukua mali ni yao, ama mtu akitoka kwa nyumba kupatia hiyo mzigo, wanakunyang'anya, wanakasirika na wewe. Mpaka there's a time wengine waliniambia wataniweka chini, they'll make sure they will kill me.
You
Ndajua kwa Morok ni yao.
really? You go through so much. You go through so much, and so you've touched me, you've inspired us. So yeah, ongea na Wakenya. This is the camera. Just talk to them, tell them something as we wrap up. Mi nataka tu aim higher.
Kitu ukiweza munifungulie hardware na kitu ingine pick up ya kufanya tu kazi.
Nataka tuachie historia. Watoi shule pia.
Watoi shule, my son ajenda shule juu sina do ya kumlipia kole. Huo mwingine yuko anasomea uchef.
Anataka kufanya nini huyo mtoi? Chef.
Yeah.
Ana amekosa do ya kufanya course.
Yeah. Alianza like afika mahali nikakosa do.
Akakata.
So yuko. Huo mdogo naye yuko standard 5, school fees na books, mnaelewa tu. Ni hivyo.
Ngumu.
You can call me on my phone. So my number is 0721 32 74 83. Nancy Achieng.
Sawa. But don't worry, mali umefika, yani wewe ni untouchable.
Amen.
And God will continue blessing you. Thank you so much for spending the day with us.
Amen. Thank you so much.
Man, guys, this is one of the most fantastic stories that we've done on Upclose.
Thank you.
And this is Nancy Achieng. Like you've seen, we've gone with her through the day, from morning where she stays to where we've collected all these things to where they've been weighed. And after all that work, she's been only be able to go home with 522 shillings. After all that work. It breaks my heart. It breaks my heart. But you know what? If you're sitting at home and you feel you can do something, why not? Why not? Let's be kind to each other, right?
Yeah.
It's back to studio. This has been Up Close on the WeekendWithBetty. Thank you so much for watching. From Nancy and I, it's Tufanyaje. Ciao, salute.
Ciao.
Bye.